Siku moja utaoa. Sasa ndiye akasema, walipomuuliza hao Mafarisayo, akawaambia mtu hapa wameandika katika lugha ya Kiyahudi au katika mila na desturi za Kiyahudi, mtu kwa Wayahudi ni mwanaume. Mtu atawaacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Ngoja nizungumze juu ya kuacha. Nashukuru sana kwamba nyote nadhani mna wazazi. Leo hii kuacha ni lazima baba na mama wajifunze kukuacha, kukuruhusu kwa kukuza kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde na kuwabariki katika maisha yao hawa ndugu zetu waliorudi kundini, waweze kusimama imara katika imani na kufikia mwisho mema wa kuishi nawe milele. Utusikie e Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Pigeni magoti. Faustina, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. William, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda kwa amani na Bwana akubariki. Amina. Bwana Yesu anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Faustina, enenda kwa amani na Bwana akubariki. Amina. Furaha, furaha, na siku moja na siku moja tutapaa. Ninaomba tusikie kwaya tunapokwenda kusikiza neno la Bwana. Kwaya huyu Faustina Charles Mfinanga kwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanawake wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Faustina Charles Mfinanga unakubali na kutaka kuoana na huyu William Nicholaus Lyimo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya Bwana William na Bibi Faustina. Ndugu zetu hawa wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja Wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika tusimame. Wengine apige vigelegele. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William mume wako mtarajiwa kuanzia leo, ukisema maneno haya.
Nyanyua juu.
Unataka kuona
Nyanyua tena.
mrefu sana, ni kwako tu,
Ainame.
umechagua mwenyewe. Sema maneno hayo.
Sorry, nimepita.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
William ameoa leo.
Mimi Faustine Richard Nandi nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Faustine kuwa mwaminifu kwa maisha yote niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Fuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo.
Ndivyo. Mungu akusaidie. Wapendwa, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka